It's time for a Positivity Quickie.
What's up, what's up, what's up, what's up, my people? Hope mko poa maze. Another day. Impossible is nothing. Nothing is impossible. Basically. Nimepiga lap leo. Aka bike, eh? Gearless bike. Very simple. Nikasema wacha niji challenge. Mambo ya magia kila saa. I've taken a lap with this bike. And I've done about 6 kms. And I've taken a break. Nimecome far. And yeah, just to tell you, impossible is nothing. Yeah? You can make it. You can always make it. You can always make it. Jisukume, jitume, utatoboa. But leo nataka kuongea story fulani important sana. Nataka tu muone kiasi tu environment. Unaweza nyumba za ubabi, kuna hiyo nyumba ya mabati, kuna hizi maploti nini, pale kuna nyumba ya kifahari inajengwa, na kuna hiyo ya mabati hapo kando, ingine inajengwa hapo. And for me, I don't talk to you about something called living in an empty paradise. This is a deep one, man. Don't live in an empty paradise. Kuna haja ukae mahali penye haufurahii. Hakuna haja uishi penye you don't have the joy of life. Uko tu na the outer joy, but the inner joy hakuna. That ndani ya ile keja ya ubabi pale, inakaa poa, ni supu, supu sana. But in there maybe hakuna happiness. Na mchana anaishi kwa kale ka structure pale, Nasikia they are the most happiest people in the world. Don't live in an empty paradise. Live in a paradise that is full. Hata kama utaishi kwa nyumba ya mabati, Hata kama utaishi kwa one roomed house, Don't live in an empty paradise. Kuna story 50 Cent amesema hapa. Hebu sikieni.
Some people know how to live better than others with or without money. They just sort out and pick a better person to share their time with. Even if you sleep in a one-bedroom apartment, then you may be richer than a rich guy. The fabric of your life and what you're doing and how you feel about yourself, if that's sufficient for 'em.
Yeah, man. Unaweza kuwa unaishi kwa ka single room, but you have so much joy than mtu anaishi kwa mansion ya thousands of dollars maze. Unaweza kuwa anaishi Runda, kwa kihao palatial home, Lakini wewe msemo unaishi pale Mukuru, You are even happier than them. Don't live in an empty paradise. Hiyo outer beauty, hiyo kuishi kwa nyumba ya expensive, hiyo kudrive range, Hiyo kwenda kwa the most sophisticated 5-star hotels, Trips to Dubai and Europe, Ni poa, lakini are you happy? Is there true happiness in that? Lakini unaweza kuenda pale kibandaski, Unatumia mat, lakini the happiness in your heart is genuine. You live in a real paradise. You live in happiness. Hata kwa relationships, unaweza kaa na mtu juu ana mandevu, ana six pack, ana gari poa nini, ni celeb, Amejipackage poa, pesa zimejaa. But are you happy in that relationship? You'd rather be in a relationship where hauna hizo vitu zote, but you are honestly happy. And that for me, mimi, that's all I look for. I want someone who is happy to be with me. Not happy to do what zinasemekana kwa dunia, freedom, independence, nini. Hizo ni vitu za dunia.
Because if you want freedom away from me, then why are we together? Hmm? Kuwa peke yako basi. Nataka mtu anataka kuwa na mimi full time. Nataka mtu ananibo na presence yake. Nataka mtu mwenye anani frustrate, hanipatii time yangu, tuko pamoja full time. That's the relationship I want. I believe that is more genuine. Na ni yenye mtu anataka kwenda kuwa peke yake juu umembodha sana, mmekaa pamoja sana mpaka mmechokeshana. There must be a problem there. But that's my point of view. Kila mtu ako na point of view yake. Message yangu leo ni don't live in an empty paradise. Sauti Sol waliimba wakasema, heri kulia kwenye Range Rover, si ndio? Na kuteseka kwa bodaboda. But hiyo kwa hiyo Range Rover, are you happy? Is it genuine? Are you in an empty paradise? Jiulize maswali, jijibu. Yangu tu ni kuwapatia mawaidha. Do not live in an empty paradise. Hiyo ndo message ya leo maze. God bless. Mimi niko hapa napiga hiyo view. Unaona hiyo view? Napiga hiyo view. Then I'll ride back home, eh? To my paradise. And I'll do my best to make sure my paradise is not empty. Eh? I'll make sure mimi ni I play my part to make my paradise the best. Unajua? You'll also play your part to make your paradise the best. But don't live in an empty paradise. Don't stay in a place for the sake of clout or fame or money or viewership or unajua, upendwe na watu, uappreciatiwe na watu. Appreciate yourself first. Check yourself. Let your conscience be clean. Don't live in an empty paradise. Hiyo ndio ya leo mazee. God bless. Mko na siku poa. Positivity. Always. Peace out.